Ukawa maisha yako ya kawaida mwilini, lakini nataka nikwambie Mungu anakuchukulia kama ni mtoto wake kabisa, ni mtumishi wake kabisa. Kuwa na pesa sio sababu wa kushawishi waimbaji wengine ili waweze kutengeneza uasi, kwa sababu mwimbaji ana nguvu. Kwa hiyo waimbaji wametengeneza uasi ndani ya kanisa. Kanisa limeanza kupinduka katika ulimwengu mzima kwa sababu ya waimbaji, waimbaji wa nyimbo za Injili. Nazungumza pale Kenya. Angalia pale Kenya sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wameanza kuimba vizuri na watu wakawatambua vizuri na Mungu akawatangaza vizuri pale Kenya. Lakini cha ajabu kilichotendeka ni kwamba wamejikuta ule umaarufu wao pale nchini Kenya, wameanza kushirikiana na mambo ya Bongo Flava, na mwisho wa siku wanavaa maheleni. Na ndio maana ukiangalia uimbaji wa nyimbo za Injili pale Kenya ni kitovu cha shetani kabisa ambacho kimeharibu Afrika hapa na kimetandaza uharibifu wa maadili ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa ni watu wa kuiga na watu wa kutafuta kuharibu mwenendo na desturi ya kanisa. Wapo waimbaji wengi, kwa mfano kama hapa Tanzania, wapo waimbaji wakubwa wanaoheshimika Tanzania hapa, wapo waimbaji wa kiume, wapo waimbaji wa kike ambao wanaheshimika, wakiimba unasema kweli mwimbaji ameimba, lakini ndani ya waimbaji hawa wamejaa viburi kama vya baba yao shetani. Nazungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Kenya na East Africa na dunia kiujumla. Ile roho ya kujiinua, roho ya kujiona ni bora kuliko wengine, hii ambayo imetawala waimbaji duniani sasa hivi ni roho ya kurithi kutoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, sio mwingine ni mwinjilisti Pascal Cassian. Ni mahala ambapo ulipo, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Najua kwamba umeendelea kuwa pamoja nami, umeendelea kujumuika katika kipindi hiki cha mlipuko wa Injili wa nyakati za mwisho. Na leo katika siku ya leo nimeona tuweze kukutana na kujumuika tena katika kipindi hiki. Wewe ambaye umeendelea kushughulika na shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa lako, Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kukumbuka ya kwamba tuko katika majira ya namna gani. Kumbuka ya kwamba usiconcentrate tu kujenga taifa au kutafuta maisha ya mwilini, lakini ukasahau habari ya uzima wa milele. Kwa hiyo ndio maana ninazungumza kitu kimoja. Unapokuwa unashughulika kutafuta maisha ya ulimwengu, lakini shughulika ukumbuke pia kutafuta maisha ya uzima wa milele, ambapo tumebakiza muda kidogo sana, Yesu atarejea. Maana kila aina ya matukio yanayoashiria ujio wa Yesu mara ya pili katika ulimwengu huu kumekamilika. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, ambacho ninataka nizungumze katika siku ya leo ni juu ya ujumbe wa nyakati tu za mwisho. Maanake Kristo amenipa ujumbe, amenipa neema na wito wa kuzungumza tu juu ya habari ya kuhusiana na majira ambayo tulionayo. Lakini wewe ambaye unayenitazama katika bara la Afrika ama bara la Afrika, bara la Amerika pia, Mungu akubariki sana. Tuendelee kuhusika kwa pamoja katika huduma hii ili kusudi Mungu apate kutupa nguvu katika safari ambayo tunaenda nayo. Ni safari ambayo imejikita sana katika kumtafuta kwa uzito katika nyakati zilizonazo. Usifanye mchezo ukafanya kuabudu ama kufanya jambo lolote la ibada kwa kutazama watu wanaabudu. Usiangalie watu wangapi wanaabudu na wewe ukaendelea kufata mkumbo. Abudu kwa sababu Biblia inasema uabudu kwa namna gani. Usifate mkumbo. Manake wengi katika nyakati hizi, Paulo anasema kwa sababu ya kufata mkumbo wengi watapotea. Manake ndio majira ambayo tulionayo haya, kwamba watu wengi wanaabudu kwa sababu wanafata mkumbo, kwamba watu wengi wanakwenda kwa nabii fulani, watu wengi wanakwenda kwa mtume fulani, watu wengi wanakwenda kwa mchungaji fulani. Sasa angalizo, sio kila imani inayomuita Yesu ni imani ambayo ni halisi, inayoeleza ukweli wa Biblia. Sikia, sio kila mchungaji asimamaye leo ukazani ni halisi ya kwamba ni mchungaji ambaye ameitwa na Bwana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, natamani upate kuelewa hili. Elewa jambo hili ya kwamba katika nyakati hizi sio kila imani utaifata. Simama katika nyakati hizi Usimame katika kweli ya Biblia. Sasa katika namba zangu za simu zilizoko hapa chini zinapita, ni muhimu sana kuweza kuzitumia. Kumbuka, lakini kabla hatujaenda sasa kwenda kwenye somo hili, basi twende moja kwa moja katika ombi hili. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Mfalme wa falme, asante kwa neema yako na majira haya tunapoenda kumega mkate wetu. Baba, naomba ukatusaidie, tufundishe na ukanene sawasawa na mapenzi yako ndani yetu, ukatufundishe. Ondoa masikio ya mwilini, weka masikio ya rohoni, tukapate kukuelewa zaidi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini Yesu umesikia. Amen. Katika siku ya leo ninatamani niseme na watu kadha wa kadha. Kunako magrupu matatu au magrupu mawili au mawili, nazungumza magrupu matatu. Ngoja nizungumze magrupu matatu. Haya magrupu matatu ni muhimu sana katika Ukristo. Moja ya grupu la kwanza ni grupu la wachungaji. Grupu la wachungaji ni grupu ambalo lina maana kubwa sana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Grupu la wachungaji ni grupu la muhimu sana katika imani yetu tulionayo. Ni muhimu sana. Wachungaji ni grupu ama ni kitengo ambacho katika safari yetu ya kwenda mbinguni, safari yetu ya kuimarisha imani, ni grupu la muhimu, ni kitengo cha muhimu sana katika Ukristo. Lakini kitengo hiki kina nafasi ndogo sana, ndogo sana, hususan katika wachungaji tulionao sasa katika ulimwengu tulionao, wachungaji wa nyakati za mwisho. Kitengo hiki kina nafasi ndogo sana. Wataingia mbinguni wachungaji wachache sana. Wachungaji na manabii, maanake ndani yake kuna manabii na mitume. Wataingia ambao wanajiita leo manabii na mitume, wataingia wachache sana kwenye hili grupu, kwa sababu grupu hili limekuwa ni sehemu ya kujihesabia haki. Lenyewe halihitaji kuonywa na mtu yeyote. Grupu hili la wachungaji na manabii na mitume ni grupu ambalo limepewa nafasi ya kuwapelekea ujumbe wa toba watu mbalimbali ambao wanamhitaji Kristo. Lakini grupu hili haliko tayari kujisahihisha, haliko tayari kutengeneza lenyewe. Limeconcentrate kuwasahihisha wengine, kuwahubiria wengine, lakini pia katika hali ya kutengeneza maisha, hili grupu halitaki kabisa maisha ya kiroho, linayachukulia kama mazoea, hususan katika nyakati hizi. Hakuna mchungaji sasa hivi, ni wachache sana wanaokubali kuonywa, ni wachache sana wanaokubali kusahihishwa, ni wachache sana wanaokubali kujifunza, ni wachache sana wanaokubali kushuka chini, ni wachache sana. Sikiliza, ni wachache sana. Lakini kitu ambacho kinachoendelea, wachungaji wengi wamekuwa katika hali ya kuingia kwenye hali ya kukataa maonyo, kukataa kuambiwa, kukataa kusahihishwa. Wao wameona ya kwamba hawakosei, wao wenyewe ni kila kitu. Kwa hiyo ni grupu ambalo limejiwekea nafasi ndogo sana ya kuona uzima wa milele. Kama kuna grupu ama kundi ambalo liko kwenye hatari, ni grupu la wachungaji, manabii na mitume. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni nabii ambaye unajiita nabii, kama wewe ni mtume, nataka nikwambie, simama, ukubali kushuka chini, ukubali kujifunza, ukubali kutengeneza. Usiwe mtu wa kuwaonya wengine, usiwe mtu tu wa kuwahubiria wengine, lakini yale ambayo unawahubiria wengine wewe hayakuhusu. Jitahidi kila unachokihubiri kiwahusu, kinachowahusu wengine kikuhusu wewe kwanza. Tengeneza na Mungu kwanza kabla hujaenda wewe kuwahubiria watu wengine. Kwa hiyo natamani sana nizungumze na hili grupu kwa sababu ni kitengo ambacho Mungu amekipa nafasi. Kiko karibu na msalaba, kiko karibu na damu ya Yesu muda wote, kiko karibu na madhabahu ya Kristo muda wote, kiko karibu na neno la Mungu muda wote. Lakini hili grupu limefikia hatua linatumia mazoea, linatumia nafasi ambazo Mungu amelipatia. Hili kundi halitaki kutathmini lenyewe maisha yake ya kila siku. Yaani wachungaji hawako tayari kutathmini, wachungaji, manabii na mitume hawako tayari kutathmini.
Kwa hiyo ninachotaka kusema na kuwashauri watumishi wa Mungu mnaonitazama, Bwana ameniambia ya kwamba kama kuna hatari ya kupoteza uzima wa milele, kama kuna hatari ya kufanya kazi bure, ya kupaza sauti bure, ni kundi la wachungaji na manabii. Msijihesabie haki, msijihesabie haki. Kumbukeni Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mzuri kabisa, lakini mwisho wa siku Musa katika kuongoza wana wa Israeli aliangukia, akamtenda Mungu dhambi pamoja na utumishi wake wote, lakini alianguka. Alifanyaje? Alimkosea Mungu baada ya Mungu kumpa maelekezo. Mwisho wa siku yeye akaenda kutenda kinyume. Kwa hiyo pamoja na utumishi wake wote Musa aliweza kumkosea Mungu. Kwa hiyo ukiwa kama mtumishi, sio kwamba wewe ni Mungu, haukosei. Watu wote tuna madhaifu, watu wote tuna mapungufu. Ninazungumza na watumishi mbalimbali, manabii na mitume ambao mlioko huko, hususani ambao mnaojiita manabii na mitume hapa Tanzania na hususani katika mataifa mbalimbali. Ninazungumza na hapo kwa Jodevi. Nimesikia kuna mtu mmoja anazungumza maneno mawili matatu juu ya Jodevi kwamba alikuwa anazungumza katika madhabahu yake kuhusu mimi. Anasema ya kwamba mimi ninazungumza tu juu ya kukanya, juu ya kuzungumza habari ya kutengeneza. Inaonekana kana kwamba yeye aliponitazama kwenye mtandao akaona kana kwamba mimi ni muhitaji tu, nimekosa pesa. Inaonekana tu kana kwamba mimi ni maskini. Yeye anaagiza magari, yeye anaagiza marenji, anaagiza, anafanya madili makubwa, ila mimi ninayeonekana ninapinga pinga masuala sijui ya vitu mbalimbali ambavyo labda wanavihubiri. Maana yake ni kwamba ninaonekana kama mimi ni muhitaji, ni maskini tu, kwamba ningesema tu kama ninahitaji pesa nimwambie anipe kuliko kuzungumza kinyume na yeye anachokipresent kwenye jamii yake ya kanisa. Kwa hiyo nilipopata ujumbe huu kidogo nilishangaa sana, nikaona akili za watu hawakubali kusahihishwa, hawakubali kuambiwa tengeneza 1 2 3. Kwa hiyo ninazungumza hapa, utumishi wa Mungu wa kweli sio pesa, sio kubarikiwa katika mwili. Huo sio utumishi ya kubadilisha ulimwengu. Hili kundi limepewa nafasi na zamana ya Mungu kubadilisha ulimwengu kwa dakika chache, kwa sababu mahubiri ya kuhubiri kama ninavyohubiri hivi yanaweza kumkonvinsi mtu kwa dakika nyingi sana, akatumia dakika nyingi sana kumkonvinsi mtu mpaka akakuelewe. Lakini mwimbaji, kalama ya kuimba ni kalama ya kwanza ya kufanikisha kuwabadilisha watu kwa dakika chache. Uimbaji una nafasi kubwa sana ya kubadilisha watu, kubadilisha jamii. Uimbaji una nguvu. Kama mtu yeyote akatambua nafasi ambayo Mungu amempa kwa njia ya uimbaji, anaweza kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye ulimwengu huu, kuibadilisha jamii ya kiroho na watu wakamgeukia Mungu. Kama kuna kundi ambalo limesahau nafasi ambayo Mungu amelizawadia, ni kundi la waimbaji. Na hili kundi liko kwenye hatari kubwa sana. Nazungumza tena na waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili, mko kwenye hatari kubwa ya kuangamia, hatari kubwa ya kuimba bure duniani, hatari kubwa ya kufanya juhudi kwenda kukesha studio, hatari kubwa ya kwenda kuimba mikoa kwa mikoa, kwenda Marekani, hatari kubwa ya umaarufu duniani, lakini usitufaidishe kutupatia uzima wa milele. Maana kundi hili limepewa dhamana kubwa ya kuwaleta watu kwa Kristo kwa haraka zaidi, kwa wingi na kwa dakika chache. Lakini kundi hili limeacha misingi na limechukulia hatua kwamba kwa sababu lenyewe linaimba, ili kundi kwa sababu limepewa tone, limepewa nafasi katika jamii kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu hakuna mchungaji atafanya injili pasipo kuimba, hakuna ibada inayofanyika pasipo kuanza kuimba. Kwa hiyo hili kundi limefikia hatua, limeona lina nafasi kubwa kuliko wengine. Hili kundi la uimbaji linajihesabia haki, linajihesabia nafasi kwamba wengine hawafai. Waimbaji wamekuwa wakijiona wao wana nafasi kubwa kuliko wengine. Waimbaji wamekuwa wanaona wana nafasi kubwa mbele za Mungu kwenye huduma kuliko hata wachungaji wao. Na ndio maana leo waimbaji hawako tayari kuonywa na wachungaji wao. Wapo wachungaji wanahangaika na waimbaji, yaani mwimbaji mmoja analihangaisha kanisa. Na leo nataka nikwambie, kama kuna Tatizo ambalo limejitokeza kwenye ulimwengu huu ni tatizo la waimbaji. Nataka nikwambie waimbaji wa nyimbo za Injili wameharibu sehemu ya kanisa kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu waimbaji wamepewa dhamana, lakini wamekuwa ndio chanzo cha kuleta uasi ndani ya kanisa, kwa sababu mwimbaji akigoma ndani ya kanisa kufata misingi ya kanisa ama maelekezo ya mchungaji wake, ana nguvu kubwa ya kushawishi waimbaji wengine ili waweze kutengeneza uasi, kwa sababu mwimbaji ana nguvu. Kwa hiyo waimbaji wametengeneza uasi ndani ya kanisa. Kanisa limeanza kupinduka katika ulimwengu mzima kwa sababu ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Nazungumza pale Kenya. Angalia pale Kenya sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili wameanza kuimba vizuri na watu wakawatambua vizuri na Mungu akawatangaza vizuri pale Kenya. Lakini cha ajabu kilichotendeka ni kwamba wamejikuta ule umaarufu wao pale nchini Kenya, wameanza kushirikiana na mambo ya Bongo Flava, na mwisho wa siku wanavaa maheleni. Na ndio maana ukiangalia uimbaji wa nyimbo za Injili pale Kenya ni kitovu cha shetani kabisa ambacho kimeharibu Afrika hapa na kimetandaza uharibifu wa maadili ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa ni watu wa kuiga na watu wa kutafuta kuharibu mwenendo na desturi ya kanisa, kwa sababu wao wana nafasi kubwa. Sasa nazungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili. Kama kuna kundi baya ambalo lina nafasi, kuna kundi ambalo liko kwenye hatari, ni kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili. Kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili ni kundi ambalo liko kwenye hatari kubwa, liko kwenye hatari ambayo ni hatari kubwa sana la kupoteza uzima wa milele. Kwamba ni kundi ambalo tunawaona waimbaji wengi wanasifika duniani. Wapo waimbaji wengi, kwa mfano kama hapa Tanzania, wapo waimbaji wakubwa wanaoheshimika Tanzania hapa, wapo waimbaji wa kiume, wapo waimbaji wa kike ambao wanaheshimika, wakiimba unasema kweli mwimbaji ameimba. Lakini ndani ya waimbaji hawa wamejaa viburi kama vya baba yao shetani. Nazungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Kenya na East Africa na dunia kiujumla. Ile roho ya kujiinua, roho ya kujiona ni bora kuliko wengine, hii ambayo imetawala waimbaji duniani sasa hivi ni roho ya kurithi kutoka kwa shetani. Shetani alianza kuona maserafi sio bora, makerubi sio bora, malaika sio bora. Ya, nataka nikwambie wazee wa 24 sio bora mbele za Mungu. Maana shetani alijiona ya kwamba yeye ni bora kuliko wengine, na ndiyo chanzo ambacho kilichomfanya akatupwa akaja duniani hapa, na anasubiria moto wa Jehanamu, moto wa milele. Sikiliza nikwambie sasa, kile kisasi ambacho alichotupwa nacho hapa duniani ndicho amekuja kupandikiza kwa waimbaji. Kwa unazungumza na waimbaji, hii roho inayoendelea na ndiyo anazidi kuipandikiza shetani ili wengi wamkosee Mungu kwa karama zao. Watu wengi hawafikii ndoto za karama zao kwa sababu ndani yao wamepandikizwa kiviburi, kujiinua. Yaani mtu umeinuliwa kidogo tu, kanyimbo kamoja tu, umeshaanza kutamba. Ah, mimi bila hapo siwezi kulala kwenye hoteli ya ajabu ajabu, mchungaji niandalie kitu fulani. Wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili umeinuliwa na kanyimbo kamoja, unaanza kuchagua sehemu ya kulala ndio ukafanya huduma. Mwimbaji gani wewe kweli unamtumikia Mungu? Hivi nataka nikwambie kwamba uimbaji ni kama uimbaji ni sehemu moja ya mahubiri. Ukiwa kama mhubiri lazima ujue kwamba unapoitwa kwenda kuhubiri mahala fulani unaenda vitani. Kwa hiyo ujue tu kwamba uweke mazingira mazuri, lakini sio sehemu ya kuchagua, oh, mimi silali hoteli ya kishamba shamba, oh Bwana nimtafutie chakula kizuri, oh Bwana. Sikiliza nikuambie, huko ni kujiinua na kutoka kinyume na mapenzi ya Bwana. Nazungumza na waimbaji hapo wa nyimbo za Injili Tanzania ambao ndio mnaongoza kwa kujiinua, mnasumbua wachungaji wa Bwana, mnasumbua kanisa kwa nyimbo zenu. Mungu amewapa nafasi, lakini mmekuwa namba moja kuweza kuwalingia wachungaji. Hakuna nafasi tena ambayo unakuta mtu amekualika unaanza kumwambia kwamba mimi nitafutie hoteli ya nyota 5, nitafutie mazingira fulani, ninakuja na watu fulani, ninakuja hiki chakula hivi asubuhi. Unaweka masharti ambayo yanamzuia hata yule mtu anayetaka ukahudumie pale. Kumbuka kwamba wewe ni mwili wa Kristo. Unapoitwa kwenda kuhudumia ama kwenda kuimba, ujue ya kwamba wewe unachangia mwili wa Kristo uweze kujengwa. Lakini nasema namna hii, kama kuna nguvu ya shetani ambayo imeingia katika nyakati hizi kwenye hili kundi la pili ambalo nazungumza, Kundi la waimbaji liko kwenye hatari ya kuimba bure, liko kwenye hatari ya kupoteza uzima wa milele. Tutaimba ndiyo, tutasifiwa ndiyo, tutashabikiwa ndiyo, tutaonekana tuna CV kwenye jamii, tutaonekana tunaenda kuimba kwa marais, tutaonekana tunaenda kuimba kwa mataifa. Na leo mwimbaji wa nyimbo za injili hapa Tanzania anataka kuitwa kwa jina la heshima, mwimbaji wa kimataifa. Nisikilize nikwambie, hiyo sifa yako isiwe bure. Uimbaji wa kimataifa alikuwa ni shetani, lakini Mungu alimtupa duniani, akamtupa hapo pamoja na uimbaji wake. Leo wewe mwimbaji una sauti tu nne, na hata sauti nne zenyewe ni za kuungaunga studio, lakini shetani pamoja na kwamba alikuwa na sauti 12, wewe una sauti moja, lakini unajilingia, unalinga. Kumbuka kwamba Mungu hatojali ya kwamba wewe ni mwimbaji mzuri gani duniani. Mungu anaangalia aliye tayari ndani ya moyo wake kumwimbia katika roho na kweli. Na ndio maana leo waimbaji wa nyimbo za injili wanaimba kwa sababu tu wanazo karama. Uimbaji wa nyimbo za injili sio karama. Unajua unaweza ukawa na karama, hata Diamond ana karama, hata Harmonize ana karama, lakini wanaimba huko. Lakini unapoitwa mwimbaji wa nyimbo za injili ni tofauti kabisa na mwimbaji wa duniani. Maana yake wewe ni mtumishi wa Bwana, hupaswi kuitwa msanii. Na ndio maana leo watu wanalinganishwa, wanaitwa kama wasanii kwa sababu wamechukua tabia za baba yao ye shetani, ambaye ana kiburi, hajaelewa nafasi aliyopewa ya kwamba amependelewa. Uimbaji ulionao haujatuma nafasi, haujatuma maombi kwa Mungu ukapewa. Kila mmoja ambaye anaonekana ameimba hapa duniani, sikiliza nikwambie kwamba umepewa dhamana, haujamuonga Mungu, imejitokeza tu ukapewa zawadi ya uimbaji. Kwa hiyo acha kulinga, maana majira tulionayo ni majira ya kumtumikia Bwana, kuwageuza watu kupitia nyimbo zetu. Acha kiburi na usijihesabie haki, kubali kuonywa na mchungaji wako. Halafu wewe mwimbaji, acha kutafuta kwenda kuwahubiri tu watu wengine kwa sababu umetoka kana kanyimbo kamoja. Jifunze chini ya wachungaji. Hata wale mitume walikaa juu ya Yesu. Sikiliza nikwambie, mitume 12 walijifunza kwa Yesu kwanza kabla hawajaenda kuwahubiri wengine. Sikiliza nikwambie, usiwe mtu wa kuchukua nyimbo huku huku unakusanya maneno mawili matatu matano, unaunganisha maneno ya mtaani, unataka kuimba kwa sababu una sauti ya kuimba. Acha hivyo. Mwimbaji wa nyimbo za injili ni mwimbaji ambaye anamsikiliza Bwana kwa njia ya neno lake. Huwezi ukasema tu kwa sababu una sauti, kwa hiyo ukawakote okote maneno ya mtaani, na ndizo nyimbo zimejaa sasa hivi. Nilikuwa najaribu kusikiliza nyimbo ambayo imezinduliwa hapa juzi, imezinduliwa juzi hapa juzi, nyimbo za imezinduliwa hapa juzi kwenye Pasaka, nyimbo hizi, hii albamu. Nimejaribu kusikiliza nyimbo za waimbaji wa nyimbo za injili hapo wamezindua albamu zao, nimeshangaa nyimbo hazina kabisa roho wa Bwana ndani yake, hazimgusi mtu kumuonyesha kwamba atubu dhambi zake. Nyimbo watu wamebaki tu kwenye masherehesho, oh utafanikiwa, utainuliwa, oh Bwana atakupigania, na ndio imekuwa nyimbo, oh mwaka wako Bwana atakutendea, Bwana atakufanyia hivyo. Lakini hakuna mwenye dhambi ambaye anaweza akatendewa na Mungu kama hajatengeneza na kupatana pamoja naye. Kwa hiyo ninazungumza na wewe mwimbaji, rudi katika njia, acha kujihesabia haki. Tuko kwenye kipindi cha hatari. Kama kuna kundi, nazungumza na wewe mwimbaji, nazungumza na kundi la waimbaji, ni kundi ambalo kuna hatari ya kupoteza uzima wa milele. Ndio utaimba, ndio utasifiwa, lakini kama hatutakaa pamoja na Mungu kuna anguko moja kubwa sana. Tuache kiburi, tuache kujihesabia haki, tuache kujiona sisi ndio sisi kuliko wengine, tuache kuona kwamba sisi hatukosei. Watu wote tunakosea, wachungaji wanakosea, lakini lazima kila mwanadamu akubali kuonywa kwa njia ya neno la Bwana. Na ninataka nikwambie, ili wewe mwimbaji usiende katika maanguko mara kwa mara, jifunze kujenga imani yako na utumishi wako na uimbaji wako kwa njia ya nini? Kwa njia ya neno, Biblia. Acha kuimba kwa sababu unaimba, acha kuimba kwa sababu unaimba tu, imba kwa sababu neno la Bwana liko ndani yako linakuelekeza kusema jambo fulani. Na nikizungumza hivi wanaanza kuzungumza, oh mtumishi wewe bwana mhubiri Yesu. Unamhubiri Yesu vipi? Unafikiri kuhubiri ni Yesu anaokoa, Yesu anabebe, Yesu ana nguvu, Yesu anaweza? Huko ndiko watu wanachanganyikiwa, hata kuimba kwenyewe wanaimba hivyo hivyo. Hivi Yesu anaokoa ndio injili? Sio hiyo. Turudi katika njia ya kweli. Tunahangaika na ndio maana tunachanganya dunia na mambo ya kimungu tunachanganya. Hakuna kueleweka kwamba hiki ni cha dini, hiki ni cha kipagani. Ninarudia tena katika grupu la tatu ambalo ni hatari pia. Grupu la tatu ni hili, ni grupu la washirika. Washirika Nazungumza na ninyi, wewe ni mshirika wa muda mrefu sana. Huenda umezaliwa katika imani, huenda umezaliwa katika wokovu. Wazazi wako walikuwa ni wacha Mungu toka wewe unatoka tumboni, umekuta imani ndani yako. Acha kuwa na kiburi cha imani, yani kwamba wewe umezaliwa, imani imezaliwa ndani kwenu. Jifunze, usimzoee Mungu. Kama kuna grupu ambalo jingine liko kwenye hatari, ni lile grupu ambalo limezaliwa kwenye familia za kitumishi. Ni watu ambao wamezaliwa kwenye familia za kitumishi. Yaani wao wanamuona Yesu kama yani wametoka naye tumboni. Yaani hawako tayari kukuonywa. Anakuambia, babangu ni mchungaji, utaniambia nini babangu ni mchungaji? Sikiliza, mambo ya Mungu hayazoeleki. Umezaliwa kwenye familia ya kichungaji, umezaliwa sijui na nabii, umezaliwa sijui na mtume. Maswala ya Mungu lazima ujue. Maswala ya wokovu, wokovu wa baba yako ni wokovu wake, wokovu wa mjomba wako ni wa mjomba wako, wokovu wa kwako ni wa kwako, wokovu ni wa Musa ni wa Musa, wokovu wa nani, wa Mathayo ulikuwa ni wa Mathayo, wokovu wa Yakobo ulikuwa wa Yakobo, wokovu wa Paulo ulikuwa ni wa Paulo. Kila mtu ana namna yake ya wito na wokovu kivyake. Acha kumzoelea Mungu kwa sababu wewe umezaliwa kwenye familia fulani ya kimungu. Kubali kuonywa, kubali kufundishwa, hata kama umezaliwa kwenye familia ya kitumishi. Acha kujiona ya kwamba ukosei, kubali kushuka. Unapojiinua Mungu atakushusha. Watumishi wa Mungu tujifunze kunyenyekea, tujifunze kuonywa kwa njia ya neno, na usikubali lakini ukaonywa mtu akatokea akakuonya kwa njia ya maneno yake. Unapoonywa, mtu anayekuja kukuonya anakuonya kwa njia ya neno la Mungu, anakuonya kwa njia ya neno la nini? La Mungu. Ukubali kuonywa kwa njia ya neno la Mungu. Na wewe sasa, ili kusudi uelewe kwamba hapa ni Mungu anazungumza na mimi, lazima ujiulize kwamba je, neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu unapokuwa unaonywa, upime yale maonyo ninaoonywa. Huyu mtumishi amekuja kuniambia haya maonyo yanatokana na neno la Mungu. Na ndio maana watu hawanielewi ninapokuwa ninazungumza maonyo kila siku ambayo Kristo amenipa hii huduma, wanadhani kwamba naonya kwa njia ya matakwa yangu. Mimi sizungumzi jambo lolote kwa mtu kwa njia ya matakwa yangu. Ninazungumza neno linasema nini. Lazima tuishi katika misingi ya neno. Neno linasema nini? Biblia inasema nini? Ukiwa kama Mkristo wa Mungu, Mkristo wa kweli, ishi katika Biblia kwamba neno la Mungu linasema hivi, tuishi hivi. Usiishi kwa sababu watu fulani wanaishi, usiishi kwa sababu mkumbo fulani unafanya. Acha hayo mazingira. Kwa hiyo wewe ambaye umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, familia ya kitumishi, acha kumzoea Mungu. Kuna hatari ya kupoteza uzima milele. Na wewe umezaliwa kwenye familia ya kikuhani, acha, usimzoee Mungu hata kama umezaliwa katika hiyo familia. Nimezungumza hayo magrupu matatu, lakini katika neno la Biblia, Biblia inasema nini? Katika Mathayo, Mathayo ngapi? Katika Mathayo 20, Mathayo 6 na ule mstari wa 33, maandiko matakatifu yanasemaje? Anasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote atawapia. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote atawapatia. Kwa hiyo anasema katika Mathayo 6:33, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, vingine vyote tunavyovitafuta tutavipata. Enyi waimbaji wa nyimbo za Injili, tuacheni kuimba kwa sababu ya pesa, tuacheni kutaka umaarufu, tuacheni kutafuta sijui sifa kwa sababu ya karama zetu. Sikiliza, tunahitaji kwanza kumtumikia Mungu, kumfurahisha Mungu. Tusiende kugawiwa pesa huko na manabii na mitume wa uongo, halafu tukaenda kutumia vipaji vyetu kwa sababu tunatafuta maisha, kwa sababu hatuna njia ya kutafuta hela. Sikiliza, tukimtumikia Mungu katika kweli hatutapungukiwa. Enyi waimbaji wa nyimbo za Injili, msitumie vipawa vyenu kumuuza Yesu, msitumie vipawa vyenu kumuuza Kristo kwa sababu hamna hela. Mmekubali shetani kwenda kumsujudia, kumuomba pesa ili awapatie kwa ajili mnamuuza Yesu kama Yesu, kama yule mtumishi ambaye alimuuza Yuda akamuuza Yesu kwa sababu ya pesa. Na ninyi waimbaji mnamuuza Yesu kwa sababu ya pesa. Mnaenda kupeleka karama alizowapa Mungu, badala ya kuipeleka Injili, mnaenda kumuuza Yesu kwenda kuchukua pesa za mitume na manabii ili kuwaosha na kuwaimbia na kuwaosha majina yao ili waonekane kwamba ni watumishi wa Mungu wa kweli. Msimuuze Yesu kwa sababu ya pesa. Ninarudia tena, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vingine vyote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Baba na la Mwana Na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Namba zangu za simu za kuchangia huduma hii, endelea kuungana pamoja nami.